Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Bana, Kanye West pamoja na Chris Brown ni kama hawatopatana kabisa na Wayahudi. Yani Wayahudi hawamuelewi Chris Brown pamoja na Kanye West. Hii ni baada ya wawili hawa kuonekana wakiwa Dubai. Katika video hiyo ilionekana wakibang na kusikiliza album ambayo haijatoka ya Kanye West, na kwenye album hii kuna ngoma ya Vultures. Ngoma hii ni ngoma ambayo ina siku chache zilizopita imetoka, lakini ndani yake kumezua utata. Ile mistari yake inadhaniwa kuwa ya chuki na ubaguzi dhidi ya Wayahudi. Sasa wameonekana wakibang wakiwa Dubai, lakini pia hawakuwa peke yao. Alikuwepo Yeezy, alikuwepo Chris Brown, alikuwepo Ty Dolla Sign, alikuwepo Bump J pamoja na wengine wengi kibao ambao unajua mastaa wanakuaga na private party zao za ku listen albums ambazo hazijatoka au yatatoa comment na vitu kama hivyo. Lakini kwa hii ngoma ya Vultures imeonekana kama Chris Brown was banging to the song like yo, hii yenyewe unajua zile, so watu wameinyaka, lakini pia comments zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wamekuwa wakiwa attack na kusema kwamba hii kama inawadhihaki sana Wayahudi, kama inadhihaki sana vitu vya Kiyahudi. Sasa mfanyabiashara wa Kiyahudi Tanya Zuckerbrot akieleza kuchukizwa kwa kitendo hicho kupitia Instagram yake, lakini pia aliwaita Kanye West pamoja na Chris Brown wagonjwa, wazushi na wasiopenda dini. Huu ni kutoka kwa mfanyabiashara mkubwa wa Kiyahudi Tanya. Lakini sasa hii imedraw attention ya watu wengi baada ya comments kuwa nyingi sana. Chris aliibuka kupitia Insta story yake na kuandika kwamba in no way, shape or form am I anti-Semitic. I'm pro-life and I make music for the entire world. So please do not get tricked into thinking I spread hate or I'm cool with it. This is for the millions of young kids that look up and might be confused. Anajaribu kuwaelewesha watu kwamba yeye anafanya mziki kuwaburudisha watu dunia nzima na wala habagui achagui. Yeye sio anti-Semitic, yani yeye sio mbaguzi, yani hana upande, yani kwamba eti haijui dini au labda ajui sijui utamaduni huu. Hapana, yeye anafanya muziki kwa ajili ya kuburudisha dunia, lakini pia kwa vizazi vijavyo. Wewe una comment gani hapa juu ya hili? Wasanii wengi wamekuwa wakitoa ngoma na watu wamekuwa wakitafsiri mistari yao tofauti, lakini pia kama tulivyoona, tunaona mshikaji wetu Young Thug yupo jela. Katika mistari yake ambayo amerap, ni mistari hiyo hiyo inatumika kwenda kutumika kama ushahidi, huenda ikamfanya ahukumiwe kifungo, lakini pia huenda ikamweka sehemu salama. Je, wasanii wanachokiimba tunadhani wanaimba kile ambacho kinaishi katika maisha yao ama wanaimba tu kwa ajili ya kuburudisha? Tupia komenti yako hapo. Mimi naitwa Whitney Wanda.